Mwanzo sura ya 37, alafu tutasoma katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Sura ya 37 kitabu cha Mwanzo. Tutasoma mistari michache pale kuanzia mstari ule wa 23 hadi mstari wa 27. 23 hadi 27. Naamini tumefika. Naamini umefika. Tusome kwa pamoja. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kwenda kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, wafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Turudie tena mstari wa 27 na 27. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Haleluya. Tumefika. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 7. Tuko pamoja? Naomba tusome kwa pamoja. Basi heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Turudie tena. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana alibariki neno lake. Naomba tukae. Ufanikiwe ni kuchangamka. Kitakachokufanya upone ni kuchangamka. Roho iliyochangamka ni dawa njema. Mashetani kusudi lao ni kukuhuzunisha. Mashetani kusudi lao ni kukuhuzunisha. Lakini nakuambia roho iliyochangamka ni dawa njema. Haleluya. Nazungumza juu ya kuibadilisha roho ya kukataliwa iwe shangwe. Tuko pamoja. Hiyo roho ya kukataliwa iliyo juu yako unatakiwa kuibadilisha iwe shangwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio nikaanza na ushuhuda wa dada yetu Neema hapo. Haleluya. Tuko pamoja. Alikuwa amekataliwa na familia ya kwao. Alikuwa amekataliwa na mama mkwe wake. Mpaka wakamuita ni wandugu wawili wameoana. Hawa ni Waarusha, hawajui kuzungumza sana. Wanazungumza lakini Kiswahili huwezi kuelewa. Wanasema vijana, sio vijana, yaani wanaume wawili wameoana. Kwa hiyo alikuwa akiitwa mwanamume katika nyumba ya wakwe zake. Kwa hiyo alikuwa analia. Walipokuja hapa nikamwona huyu ndugu ana furaha sana. Alizungumza zungumza hapa hamjamuelewa. Anasema alikuja na raincoat. Raincoat ndio ilikuwa kiatu cha kanisani. Tuko pamoja? Lakini ana furaha nyingi, nilipokuwa namwangalia kwa hapa, Roho Mtakatifu akaniambia atapata majibu yake. Kwa sababu alikuwa akiruka kwa furaha sana. Haleluya. Shetani kazi yake Lakini Mungu akageuza kibao. Tuko pamoja. Ukisimama vizuri, Mungu atabadilisha kibao chako. Tuko pamoja. Wale wanao kuangalia kwa chini leo, kesho watakuangalia kwa juu. Haleluya. Lazima ubadilishe hii roho ya kukataliwa. Tuko pamoja. Wangapi wanataka kubadilisha hii roho? Kwa sababu matatizo karibu ya wanadamu wote ni roho ya kukataliwa. Tuko pamoja. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Wengine wanakataliwa na baba zao, wengine na familia zao, wengine na ndugu zao. Haleluya. Roho hii ina madhara makubwa katika maisha ya mtu. Kama hutakutana na watu wa kweli wakupe kitu cha kimungu kilicho cha kweli, utakufa katika huzuni yako. Tuko pamoja? Lakini si kusudi la Mungu. Roho ya kukataliwa huruhusiwa katika maisha na Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Huruhusiwa ukataliwe ili umtafute Mungu. Tuko pamoja? Huruhusiwa ukataliwe ili umtafute Mungu. Tuko pamoja? Watu watakukataa ili umtafute Mungu. Mume atakukataa ili umtafute Mungu. Baba atakukataa ili umtafute Mungu. Ndugu zako watakukataa ili umtafute Mungu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kukataliwa kunaruhusiwa na Mungu. Kunaruhusiwa na Mungu. Tuko pamoja? Mimi niliathirika sana na roho ya kukataliwa, kwa sababu nilikataliwa na ndugu zangu. Tunaposema Beira si mbaya, ni Mungu aliruhusu nikataliwe na ndugu zangu. Hata Beira alinikataa, lakini si kwa ubaya. Haleluya. Wala hakuwa anajua, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa na uwezo. Kaka yangu ndiye alinikataa, kaka wa kuzaliwa. Haleluya. Wakanitupa kabisa. Kwa hiyo nikaishi huu mji sina tumaini. Mungu huruhusu. Haleluya. Alivyoruhusu kwa Yusufu ndivyo anavyoruhusu kwako. Haleluya. Ataruhusu pale unapokuamini pa kukataa. Ataruhusu yule anayekuamini na kukataa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Roho ya kukataliwa inaruhusiwa na Mungu. Kama Mungu hataruhusu, utatafuta Mungu wewe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo watu watakukataa. Na kila mtu ana sababu yake ya kukataa mtu. Haleluya. Tuko pamoja? Na kila mtu ana sababu ya kukataliwa. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana tafadhali unisikilize kwa makini, unisikilize kwa makini. Najua wengi wana majeraha. Nimekuja leo kuyaponya majeraha. Nimekuja leo kuganga majeraha ya watu waliopata majeraha kwa kukataliwa. Watu waliopata majeraha kwa kukataliwa. Mimi najua kuna makesi mengi hapa. Tuko pamoja? Lakini leo ni siku ya kupona. Ukiamini ni siku ya kupona. Hey. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Roho ya kukataliwa inaweza ikakuinua au inaweza ikakuangusha. Tuko pamoja? Kusudi la roho ya kukataliwa kumjia mtu yoyote ni inaweza ikawa ni ya kukuinua au ya kukumaliza kabisa katika maisha yako. Na ukisikia kesi za watu wengi katika maisha yao, watu waliokataliwa wengi wamekufa kwa kujinyonga, kwa kunywa sumu. Kwa hiyo wamekufa vifo vibaya vya kutisha, na wengine wamekuwa makahaba wa kutisha. Tatizo ni kukataliwa. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja. Tatizo ni kukataliwa. Mungu hakuruhusu roho hii ije kwako ili kwamba upate kujiua, ili kwamba upate kukata tamaa. Ukiwa utamwamini Mungu utainuliwa. Ikiwa utamwamini Mungu, roho hii imekuja kwako ili upate kuinuliwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Halo, tuko pamoja. Roho ya kukataliwa imekuja katika maisha yako, ina malengo mawili. Moja ni uinuliwe, au lingine ukose matumaini, ufe kabisa.
Kwenye raha zako, na Mungu amekataa. Mungu amekataa, amezima hizo raha ili upate kumtafuta Mungu. Haleluya. Alinizimia mahusiano na ndugu zangu hawa ili nipate kumtafuta Mungu, na kama nisingemtafuta Mungu, hata mimi angekufa dhambini, hata ndugu zangu angekufa dhambini, hata baba yangu angekufa dhambini. Lakini walinikataa, na baada ya kunikataa Mungu akaniinua. Leo na ushuhuda kusema ni mtu wa Mungu, na kwa sababu yangu ameokoka. Hey, haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Wacha ukataliwe, Mungu ajitukuze. Wacha ukataliwe, Mungu ajitukuze. Unataka Mungu ajitukuze? Ruhusu kukataliwa. Haleluya. Singoje watu wakubembeleze. Unajua kubembeleza bembeleza na kufarijiwa farijiwa, utabaki kama ulivyo. Haleluya. Lakini unajua roho ya kukataliwa. Haleluya. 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 Mimi najua ni jeraha, ndio maana nataka kuvuvia ufahamu wako. Haleluya. Mimi najua ni majeraha, kwa sababu majeraha ya hatari, majeraha yanayoua, yanafanya mtu afe kabisa. Na wengi wenye kesi za high blood pressure, diabetes na vitu kama hivyo, vyote vinatokana na hypertension, vitu vyote vinatokana na roho za kukataliwa. Zinasababisha mtu anakuwa na pressure na anakufa. Zinasababisha mtu anaanguka hapo njiani, unafikiri alikuwa mgonjwa siku nyingi, kumbe ni pressure tu imepanda. Haleluya. Tuko pamoja. Roho ya kukataliwa ni roho nzuri. Haleluya. Wacha ukataliwe alafu Mungu akukamate. Wacha ukataliwe alafu Mungu akukumbatie. Wacha ukataliwe Mungu awe rafiki yako. Wacha ukataliwe Mungu awe rafiki yako wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Anayetaka urafiki wa Mungu lazima tena akataliwe. Tuko pamoja. Hata ukataliwe. Wengine kama msingekataliwa msingeokoka. Asila. Tuko pamoja. Wengi kabisa kama msingekutana na changamoto za kukataliwa msingemjua Mungu kabisa. Lakini kwa sababu umekataliwa unakazana kwenda kumtafuta Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yale mawazo shetani aliyoyaweka ndani yako ya roho ya kukataliwa yanatakiwa yabadilishwe. Haleluya. Yanatakiwa yabadilishwe. Hiyo ni tafsiri ya shetani. Tafsiri ya shetani. Hebu nisomee. Hiyo ni tafsiri ya shetani. Mawazo shetani anayoweka katika moyo wa mtu aliyekataliwa ni mawazo mabaya, yanatakiwa yabadilike. Haleluya. Yanatakiwa yabadilike. Shetani anataka kukuonyesha kwamba wewe huna maana kabisa katika ulimwengu huu, huna thamani kabisa, huna maana kabisa, na ni kama mtu tu kameinuka kukudharau. Tuko pamoja? Kamume tu kameinuka kukudharau. Si kwamba wewe eti ndivyo ulivyo, ni mume tu ameamua kukufanya wewe kuwa karatasi la chooni. Sura ya 23 mstari wa 7. 23 mstari wa 7 kitabu cha Mithali. Haleluya. Haleluya. Shetani uliweka wazo katika moyo wako na Mungu anataka kulibadilisha hilo wazo. Mungu anataka kulibadilisha hilo wazo. Wewe ambaye umeachwa na kila kitu, Mungu anataka kufanya kitu cha mabadiliko ndani ya maisha. Haleluya. Nimekuja hapa kukupa mawazo ya Mungu. Haleluya. Mawazo ya Mungu juu yako, mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana nataka uchangamke. Mtu atakayekaa kimya kanisa, asiyejua kushangilia Mungu na kutukuza Mungu na kupokea miujiza yake, atabaki maskini milele.
Ala, stupid. Unajua kumuita hivyo? Yeye ni mjinga, haleluya. Mjinga, haleluya. Unampiga teke, unamwambia stupid, toka katika maisha yangu, haleluya. Tuko pamoja. Asiyadanganye mawazo ya moyo wako, haleluya. Asiyadanganye mawazo ya moyo wako kwamba sasa ya kwako yameisha. Tuko pamoja, haleluya. Mungu anaanza kufungua mambo ya maisha yako. Mungu anaanza kuzifungua baraka zako. Mungu anaanza kufungua mambo yako. Lakini naomba uanze kubadilisha unavyohisi. Uanze kubadilisha unavyoelewa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe ni product ya mawazo yako. Haleluya. Yaani mawazo yako yalivyo ndivyo utakavyokuwa. Hata kama unawaza umaskini hapa utakuwa maskini. Ukiwaza utajiri utakuwa tajiri. Ukiwaza kukataliwa utaendelea kuwa mtu aliyekataliwa. Lakini kuanzia sasa hivi mawazo yako yabadilike. You are very important sister. You are very important brother. Wewe ni VIP, very important person. Hallelujah. Tuko pamoja. Wewe ni wa maana. Hebu jisemee kwa jina la Yesu. Sema mimi ni wa maana. Sema mimi ni wa maana. Sema mimi ni wa maana. Haleluya. Na mawazo yako kuanzia sasa yabadilike, ujijue wewe ni wa maana. Tuko pamoja. Hakuna mtu atakaye kusaidia, ni wewe uinuke mwenyewe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yesu alipokutana na mtu aliyekaa miaka 38 naamini unaielewa hiyo story. Haleluya. Miaka 38 yuko pale hawezi. Nikisoma Biblia ya Kiingereza ndio inanipa tafsiri nzuri. Haikusema kama alikuwa amelemaa, alikuwa hawezi, alikuwa impotent. Alikuwa hawezi kuproduce watoto. Lakini hapaambiwi hapa kwamba alikuwa mlemavu. Hapana, alikuwa tu hawezi. Vipofu walikuwa pale kila siku walikuwa wanapona. Viwete walikuwa pale kila siku walikuwa wanapona. Alafu yeye yuko pale tu, alafu kitu dhana alionayo moyoni mwake, sina mtu. Halo, tuko pamoja? Dhana iliyokuwa moyoni mwake, sina mtu. Yesu akamhurumia sana. Miaka 38. Vipofu wote wamepona. Wewe tu mtu huwezi kidogo tu, sasa sina mtu. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama huna mtu hata wewe si mtu. Kwani wewe nyani? Ajijifikiri kama nyani. Mtu akisha kataliwa huwa na tafsiri nyingi za mashetani. Haleluya. Wewe hapo ulipo ni mtu. Haleluya. Inuka, chukua godoro lako nenda. Tuko pamoja. Inuka ndugu yangu mpendwa, kutoka katika moyo wako. Acha masikitiko, wewe ni mtu wa kufanikiwa. Tuko pamoja. Wacha kuishi katika mawazo ya shetani. Shetani sio ndugu yako wala baba yako. Haleluya. Shetani ni muongo na muuaji. Haleluya. Huyo ni mnyama muongo na muuaji. Tuko pamoja. Lakini Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tuwe na baraka kisha tuwe nazo tele. Naomba kuanzia leo ujitambue. Haleluya. Ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Tuko pamoja. Haleluya. Wangapi wanataka kufanikiwa? Jitambue kwamba wewe ni wa maana kwanza. You are very important person. You are very important sister. Haleluya. Wewe ni sister special. Haleluya. Akupataye wewe amepata kitu chema. Tena anayekupata wewe amepata kibali kwa Bwana. No. Mwanamke ni kibali kwa Bwana. Haleluya. Mwanamke si takataka na uchafu. Tuko pamoja. Kuna kijamaa kimekuona takataka na uchafu, achana nacho, acha kuwaza huyo jamaa, endelea kusimama, Mungu atakupa thamani yako. Haleluya. Tuko pamoja. Halo, tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Yusufu alipoondolewa kwa ndugu zake, haleluya, tuko pamoja. Yusufu alipoondolewa kwa ndugu zake, Yusufu alikuwa akilia na huzuni ilikuwa imehiti katika moyo wake. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Yusufu alimjua Mungu wa baba yake. Haleluya. Na wewe unatakiwa kumjua Mungu wa baba yako. Baba yako ni nani? Haleluya. Unatakiwa uwe na baba alafu uwe na Mungu wake. Haleluya. Hata kama hujui mambo sana, Mungu wa baba yako atakuinua. Mungu wa baba yako atakuinua. Haleluya. Ukiwa na baba wa kiroho, Mungu wa huyo baba atakuinua. Mungu aliyemuinua Mmanda atakuinua wewe. Mungu aliyemtoa Mmanda kutoka mavumbini atakutoa na wewe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Piga kelele safi sana. Mimi hata mtu akinikataa sasa sina wasiwasi, kwa sababu ninajua nime experience neno la kukataliwa. Ninalijua. Haleluya. Nimekataliwa na baba yangu, nimekataliwa na mama yangu. Nasikitika hapo kidogo. Baba yangu hajawahi kunikataa, lakini mama yangu alinikataa kabisa. Akapiga tumbo lake na matiti yake kwamba hujanyonya. Tuko pamoja? Wewe hujawahi kufanyiwa hivyo eh? Si laana mama kupiga tumbo na kupiga matiti. Hujanyonya haya matiti, hujatoka hili tumbo. Nikamwambia mama, hilo tumbo limetoka na hayo matiti nimenyonya. Haitakaa isaulike. Lakini kuokoka siachi. Tuko pamoja? Akaniambia baba yako atakupa kiamba. Nikamwambia kiamba sina hitaji la kiamba, lakini kuokoka siachi. Haleluya. Haleluya. Roho ya kukatalia nime experience. Haleluya. Nimeizoea. Haleluya. Kwa hiyo hata kama nikikataliwa tena saa hii siogopi. Haleluya. Ninajua kukataliwa ni ili niwe ngangari. Hey, hey. Haleluya. Nikikataliwa na wenye vyeo ni ili niwe ngangari. Nijue cheo cha Yesu kinanitosha. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ukikataliwa na ndugu zako acha uoga. Haleluya. Simama ukimjua Mungu barabara. Tuko pamoja. Kama ulikuwa tu unajua mambo ya dunia, geuka mjue Mungu. Haleluya. Mjue Mungu kwa sababu Mungu ndiye ainuaye. Tuko pamoja. Mungu ndiye hutuma nguvu akaingilia kati maisha yako. Haleluya. Na leo nataka niite nguvu waingilie kati. Mungu aingilie kati maisha yako. Haleluya. Ili upate kupona majeraha ya ndani, upate kupona kila uchungu uliokuwa nao, Mungu akufungue uwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Haleluya. Haleluya. Roho ya kukataliwa ukufanya ujisikie huna thamani, ukufanya uone dunia yote imekukataa, ukufanya usikie hauna maana ya kuishi. Ndio maana roho ya kukataliwa. Nashukuru Mungu aliyekushikilia hujajiua. Tuko pamoja? Kuna wengi wamepita mateso. Nashukuru Mungu aliyekuzuia hujajiua. Kwa sababu ndio kusudi la mashetani. Kusudi la mashetani kwa roho ya kukataliwa nini mtu ajiue? We mama, mume alikuwa amekuacha miaka mingapi? Miaka 6 mume alikuwa amekuacha, lakini kwa maombi ya hapa amerudi. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Naomba using'ang'ane na mambo ya mumeo, ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu. Tuko pamoja. Unawaza mambo ya mume tu saa ngapi? Ng'ang'ana na Mungu. Tafuta Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kumtafuta yeye, si kutafuta wanaume. Wewe usitafute Mungu, usitafute kina mwanaume kingine. Tulia kwa jina la Yesu. Tafuta Mungu mpaka umpate. Ukimpata Mungu, kama Mungu anataka kukupa mume, atakupa mume safi. Na kama anataka kumrudisha wa kwanza, atamrudisha. Hilo ni kusudi la Mungu. Tuko pamoja. Unatakiwa usimame, roho ya kukataliwa isiwe tena katika maisha yako. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza wewe ujikubali kwanza.
Haleluya. Mpaka utakapojikubali. Na kama una dhambi, tengeneza dhambi yako. Hiyo ukasema tu hii kukataliwa, kumbe ulikataa hata mamako, ulikataa babako, ulikataa ukaenda kuolewa kimambo mambo, ndio maana unamenywa. Hapo injili imegeuka. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kama ulitoroka na mkora, ndio maana leo na umekataliwa. Hapo sasa huna adabu. Mnisamehe, sio kama natukana watu. Yaani ulikosa adabu kwa babako na kwa mamako. Tuko pamoja. Hata ulichukuliwa bila mahari. Usije ukajisifusifu hapa, unaweza ukajisifu ile ya kukataliwa ni nzuri, kumbe unamenywa wewe, sio unakataliwa, umemenywa. Kwa sababu wewe ni mubaya, tengeneza ubaya. Tuko pamoja. Tengeneza dhambi ziondoke kwanza, alafu ndio ujisifie roho ya kukataliwa. Tuko pamoja. Nasema injili inabadilikaje? Inabadilika kibao. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa sababu kukiwa kuna dhambi, hukumu yako inakuwa ni kali. Kukataliwa kwako kunakuwa hatari. Kunakuwa hakuna rehema. Kukiwa kuna shinikizo la dhambi ndani yako. Ndio maana lazima utengeneze njia zako. Tuko pamoja? Lazima utengeneze. Kama ulikuwa umetoka nyumbani kwako pasipo mahari, usifikiri Mungu amesahau. Utamenywa mpaka utakapotoka hiyo nyumba ya mumeo. Na wakati mwingine utatoka kabisa. Wewe unawezaje kwenda kwa mume bure bure wewe? Wewe ni masela. Utamokotwa. Huna adabu, huna adabu. Tafadhali naomba sana. Ukisikia nikisema hivyo usije ukasema kwamba nakutukana. Hapana, ni adabu umekosa. Kwa nini uliambiwa? Kwa nini uliambiwa kwenda shule ukaenda kubeba mimba? Ulikuwa umetumwa na mama yako kwenda kubeba mimba wewe? Eh? Tuko pamoja? Kama ulikwenda kubeba mimba, unatakiwa utengeneze kwanza haya maneno haya. Tengeneza kwanza haya. Haleluya. Usije ukajisifu. Yusufu hakutia mimba mtoto wa mtu, sawa? Hata mke wa Potifa alimshika kwa nguvu akamwachia nguo, sio? Kwa hiyo hakuna ushahidi kwamba alitia mtoto wa mtu mimba, eh? Tuko pamoja? Kwa hiyo hana dhambi, ndio maana Mungu akamuinua na kumuinua na kumuinua mpaka juu. Tuko pamoja? Roho ya kukataliwa inaweza ikawa inakuwa ya kimungu ikiwa hujamtenda Mungu dhambi. Kama umemtenda Mungu dhambi hapo kidogo, naomba usitiri kidogo, alafu sogee kwa mashauri, tengeneza njia. Ili usije ukasema mimi naona hii ya kwangu ni Mungu ameruhusu, na wakati wewe mwenyewe ulienda mwenyewe kwa mume pasipo mapatano ya baba yako na mama yako. Tuko pamoja? Jamani, poleni eh? Haleluya. Tuko pamoja. Hapa ni pasua pasu, tutakwenda mpaka tufike. Tutaenda mpaka tufike. Tunakwenda kwa hivi, tunakwenda kwa hivi. Tutakwenda kwa hivi, tutakwenda kwa hivi. Tukiweza kupaa, tunapaa tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko pamoja. Ikiwa roho ya kukataliwa iliyo juu yako ni kwa ajili ya hukumu, hebu usiende nyumbani leo, nenda mashauri. Ona mhubiri. Haleluya. Tuko pamoja? Usiende nyumbani leo. Kama umeharibu haribu watoto wa watu alafu unasema ni roho ya kukataliwa, na wewe uliharibu haribu watoto wa watu. Aliyekuambia uonjeonje watu kama karanga nani? Watu wanaonjwa ni karanga. Na nyie mmeonjesha onjesha ni karanga nyie. Hamna adabu. Mnisamehe. Haleluya. Piga kelele kwa hiyo ndio namna ya kugeuza hiyo roho ya kukataliwa ili ifanyike sherehe. Kwa jina la Yesu Kristo, unaichange hiyo roho ya kukataliwa inakuwa roho ya kukubaliwa na Mungu. Haleluya. Unajua wengine wamehuzunika sana kwa sababu wanajua kabisa wao walikuwa karanga. Na walienda kimambo mambo. Walienda kichwa kichwa. Wengine wanaenda kichwa moja. Alienda kichwa kichwa. Hey, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Hello. Mimi ninakuomba sana ukubali kuibadilisha Hiyo roho ya kukataliwa iwe sherehe, iwe shangwe. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ukitengeneza njia zako Mungu atakusaidia. Mimi ninakuomba, hata kama ulikataliwa, tafuta kutengeneza njia, kwa sababu wakati ukifanya zina ulikuwa hujui, wakati ukitupa mimba ulikuwa hujui. Haleluya! Lakini leo Mungu amekuita, tengeneza njia ili sherehe ije. Halo, halo, tuko pamoja. Wangapi wanataka sherehe ije? Sherehe itakuja kwa kutengeneza njia. Tengeneza njia, alafu sherehe Mungu ataileta. Tuko pamoja. Miaka mingi sana nilikaa katika wokovu nikihamasishwa maneno haya sana. Nikakaa miaka 9, lakini bado nilikuwa sijaona sherehe maishani mwangu. Naona tu huzuni, naona tu mashaka, naona kutokufika, majuto ya maisha, hali mbaya kuanzia kuwaza asubuhi mpaka jioni. Hakuna penetration, hakuna breakthrough. Haleluya. Tuko pamoja. Hakuna mpenyo katika maisha yangu. Siku moja nikakutana na mtu akaniambia kaa hapa. Haleluya. Nilipokaa akaniambia uliishi vipi na wazazi wako? Nikamwambia kuna mashaka gani bwana, babangu mlevi. Akasema kosa la kwanza kumuita babako mlevi ni kosa la kwanza. Tuko pamoja? Nikamwambia babangu alikuwa hana akili bwana, kwa sababu alikuwa anatumia tumia. Akaniambia kosa la pili. Mimi nafikiri nafanya story, kumbe ndio namjulisha mhubiri makosa. Tuko pamoja? Akaniambia kosa la pili. Nikamwambia lakini huyo baba si hakunipeleka shule. Akaniambia kosa la nne. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akaniuliza sasa unamuonaje babako? Nikamwambia kama jambazi. Akasema kosa la saba. Kwa sababu mengine anachukua makosa 10 10. Tuko pamoja? Yaani mengine ni makosa makubwa sana mbele za Mungu aliye hai, yatakayofanya uzuiwe baraka zako. Tuko pamoja? Haleluya. Nikamwambia sasa nafanyaje? Akaniambia ulikufaga. Watu wakifa si wananukaga, ukinuka kuna mtu atakufuata. Utaacha kukataliwa. Kibao kimegeuka. Akaniambia ulikufaga. Ulikufa wakati ulipomuita babako mlevi, ulipomuita babako hana akili, uliposema ni jambazi. Soma sura ya 15 kitabu cha Mathayo mstari wa 4, haraka haraka. Anza kusoma haraka au nikuache.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Akaniambia umekufa. Sasa mtu aliyekufa jamani anakubaliwa? Hutakubaliwa na kazi, hutakubaliwa na pesa, hutakubaliwa na watu, hutakubaliwa na cheo, hutakubaliwa na mume, hutakubaliwa na mkeo. Utakuwa ni mtu wa kukataliwa, mtu aliyetukana mzazi wake. Na hakuna dhambi kubwa kama zinaa. Kama ulienda zinaa, hiyo ni dhambi kubwa kuliko zingine zote. Kama kuna matukano, hayo ndio matukano makubwa yenye herufi kubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwani wakati tunafunga ndoa hapa huoni lazima wazazi wote wawe? Kwa hiyo makubaliano ya wazazi ni ya lazima. Mwana aliyetoroka nyumbani kwa wazazi wake akaenda kuolewa ametukana wazazi wake. Kwa hiyo mwana huyo atakuwa amekufa. Utakuwa na ndoa iliyokufa, utakuwa na watoto waliokufa, utakuwa na maisha yaliyokufa, utakuwa na uzuri uliokufa. Hata kama unapata amri, utakuwa na uzuri umekufa. Anasema injili inaendaje? Inaenda kwa hivi mpaka ifike. Ikifika kibao cha nyuma tunanyamaza. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa kijana, kama ulidanganya mtoto wa watu ukaenda naye, umekufa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa nini Roho Mtakatifu anabadilisha hili neno? Analibadilisha ili wengine wapate kujua dhambi zao, wapate kutengeneza njia zao. Tuko pamoja. Kama una kesi ya kukosana na mzazi wako, aisee, umebeba laana, umebeba namna ya mateso katika maisha yako, umebeba mauti. Unatakiwa matengenezo, na matengenezo hakuna kingine, ni kurudi kwa wazazi tu kuomba msamaha.
Ule mhubiri akanirudisha kwa wazazi. Haleluya. Miaka yote nimekaa kwenye wokovu sipati chochote. Wala maisha hayabadiliki, kila siku ni kuhubiriwa tu na kuambiwa pokea, napokea, hakuna kitu napokea hewa. Nimepokea miaka 9. Pokea, nataka tena kwa haraka, hivi niko shapu. Nione hivi. Kwa kudaka, lakini hakiji hata sindano. Haidhihiriki katika maisha yangu. Haleluya. Na neno la Mungu sio uongo, mimi ndiye muongo. Tuko pamoja? Neno la Mungu halina uongo, wewe ndio muongo. Neno la Mungu ni kweli na liko imara mbinguni milele na milele. Litafanya kama lilivyosema. Mungu anasema ya kwamba neno analolituma litafanya kama alivyosema. Tuko pamoja? Neno la Mungu litafanya kama Mungu alivyosema. Haleluya. Tuko pamoja? Nikaenda kwa wazazi, akanituma mhubiri kwa wazazi wangu. Nikaenda nikaomba msamaha. Hakuna kingine, hakuna kitu utakachoweza kufanya kwa wazazi wako kwa mambo uliyokwisha kuyafanya. Ni kuomba tu msamaha. Ukiomba msamaha watakusamehe. Wakikusamehe mbingu zinafunguka. Mbingu zako zinafunguka. Wazazi wako wakikusamehe. Na hakuna mwana ambaye hajamkosea mzazi wake. Yupo? Umezaliwa mbinguni? Kama umeshuka kutoka mbinguni ndio utakuwa hujakosea mzazi wako. Mimi namba 1, huyu namba 2, na nyinyi namba 3. Tuko pamoja? Kila mmoja aliiba. Uongo kweli? Sema kwa sauti. Haleluya. Na wengine ni wakora hata leo hawapendi kuacha. Kama hujaokoka ni uje hapa uokoke. Kwa sababu unajua ukora unaofanya mpaka sasa. Wengine ni wakora. Wewe kama ni mkora na unajua kabisa unataka leo kuokoka, njoo hapa uokoke. Sijasema watu waliookoka jamani. Nimesema mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Nilifikiri mama anataka kuokoka, lakini kumbe sio. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini baada ya kufanya matengenezo bado ukaona roho ya kukataliwa ipo, ujue ni mpango wa Mungu ili upate kuinuliwa. Lakini matengenezo ni ya lazima. Tuko pamoja? Matengenezo ni ya lazima, uondoe haya mambo ambayo yanakufanya uwe na haki ya kukataliwa. Mambo yanayokufanya uwe na haki ya kukataliwa yaondoke katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa kuna kitu kama dhambi katika maisha yako, maisha yako hayawezi kugeuzwa. Kukataliwa kwako hakuwezi kugeuzwa. Kunageuzwa mtu atakapokusudia kutengeneza njia zake na kuziacha. Haleluya. Unapokusudia maisha yako ya kukataliwa yatakuwa sasa yamegeuzwa, utakubaliwa badala ya kukataliwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nilipokwenda kutengeneza mambo yangu, Mungu akaanza kunipa kibali. Haleluya. Nikaanza kuona baraka zangu zimenikubali, pesa zikanikubali, magari yakanikubali, majumba nayo yakanikubali, kila kitu kinanikubali. Haleluya. Tuko pamoja? Roho ya kukataliwa inafanya ukataliwe hata na pesa. Tuko pamoja? Naomba mnisamehe kama mnielewi, lakini mtanielewa tu. Haleluya. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Najua mnanielewa kwa sehemu. Haleluya. Mahali penye shida lazima nikwambie. Haleluya. Ili kwamba utengeneze njia, kwa sababu utakaa katika imani ambayo haitaleta matunda. Nilikaa katika imani isiyoleta matunda kwa sababu ndani yangu nilikuwa na dhambi. Dhambi ya kumlaumu baba yangu, dhambi ya kumtukana baba yangu, dhambi ya kumdharau baba yangu. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16. Hiyo ni dhambi ya kumdharau baba yako. Na mwana aliyekwenda kuolewa pasipo, yani hapo ni sita hata kusema. Mwana aliyekwenda kuolewa pasipo ridhaa ya wazazi wake amedharau wazazi wake. Soma.
Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amin.
Na alaaniwe. Kwa hiyo unatembea na mume wako lakini umelaaniwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaweza ukawa wewe uko mpaka sasa hivi na mume lakini umelaaniwa. Ulikuwa na mume miaka iliyopita lakini ulikuwa umelaaniwa kwa sababu Tuko pamoja. Haya ndio matengenezo. Naomba utengeneze, kwa sababu nitapiga kelele hapa mpaka nitakaukiwa na maji. Lakini hutakaa ufanikiwe na utakuja kuniita mhubiri feki. Mimi sio mhubiri feki, ni mhubiri wa kweli. Tuko pamoja? Mimi ni mhubiri wa kweli. Naamini wale walioenda kutengeneza kwa wazazi wao mambo yao yamekuwa poa, sio? Walienda kutengeneza kwa wazazi wao wangapi? Hao waliotengeneza kwa wazazi wao mambo yao yako poa mpaka sasa hivi. Tuko pamoja? Mimi wa kwanza wao. Haleluya. Nilipotengeneza hata Meira alikuwa amenikataa, mbona amenikubali? Huyo hapa ni ndugu yangu wa kuzaliwa. Tuko pamoja? Waliokuwa wamenikataa wote wamenirudia. Hata kaka yangu aliyenifanyia mambo alikuja hapa siku moja, mkasema, anasema yule mfalme anang'aa kule, ndio huyo. Wamenikubali niliyokuwa nimekataliwa. Nilipokwenda kwa wakwe zangu kuchumbia, watu walitoroka. Sasa hivi wamenikubali, mtoto wa kwanza wa. Haleluya! Tuko pamoja. Roho ya kukubali kukataliwa itageuzwa iwe kukubaliwa. Kukiwa na sherehe utaona anakuita, anasema huyu atakuwa ndio master of ceremony. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Utabadilisha hiyo roho kuanzia leo. Wewe ndio unatakiwa kubadilisha, sio mimi. Unatakiwa wewe kubadilisha. Haleluya. Ujue umekubaliwa, na kama kuna hukumu zitakase. Haleluya. Tuko pamoja. Kazi ya kunawa, unakwenda tu kwa mhubiri unanawa. Haleluya. Tuko pamoja. Kama mambo yako ni mazito mazito, nenda kwa huyu mama. Anasema huyu kwenda kumwambia mzee. Nenda kwa huyu mama moja kwa moja. Kamwambia madangdang na madongdong. Yote mwambie. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na madesheshi yote yaseme. Haleluya. Jinsi ulivyodharau babako na mamako, kaseme yote ufunguliwe. Tuko pamoja. Ufunguo unao mkononi mwako, mimi ni maelekezo tu nakupa. Halo, tuko pamoja. Huyu nilimpa ufunguo akafungua watoto wake, wote sasa hivi wanamsumbua. Na wengine wanakuja ananiambia nitafanyaje, naomba kwa mama mchungaji. Akwambia utafanyaje? Kwa sababu anakuja kwa fujo. Walikuwa wamekaa huko miaka yote, sasa wanakuja kwa fujo, tupishe. Tuko pamoja. Haleluya. Baraka zitakuja kwa fujo mpaka uchanganyikiwe bwana. Tuko pamoja. Kuna mambo yatakuja kwa fujo mpaka uchanganyikiwe. Wangapi wananielewa? Kuanzia leo utafanya matengenezo. Utafanya matengenezo kuanzia leo. Haleluya. Haleluya. Jinsi ya kubadilisha roho ya kukataliwa iwe shangwe. Jambo la kwanza kabisa, kumwamini Mungu na kumtumaini kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Muamini Mungu na umtumaini kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Amini mafundisho na uyatumaini kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Yaamini mafundisho unayofundishwa na kutumaini Mungu kwa moyo wako wote. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili kwa haraka. Halo, tuko pamoja? Wangapi wako hapa? Naomba msilale. Maka alikuwa hajalala yeye. Waliolala waamsheni. Mwambie bado sasa kulala, saa hizi ni saa za kumwabudu Mungu. Tunataka kusikia vitu vya kimungu hapa. Haleluya. Wangapi wanataka kufunguliwa? Wangapi wanataka kufunguliwa? Soma pale.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Wamtumainio Bwana. Haleluya. Mimi naomba umwamini Mungu na umtegemee kwa moyo wako wote. Utakuwa kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Huo mlima unakaa milele. Tuko pamoja. Utakuwa imara. Waliokudharau watakuona ukiwa imara. Waliokubeza watakuona ukiwa imara. Waliokuhuzunisha watakuona ukiwa imara. Tuko pamoja. Haleluya.
Yaani wewe tengeneza njia, fanya kile kinachotakiwa, naomba uamini, naomba umtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Wale wanaokudharau watakuona. Aliyekudharau kama ni mumeo, ni mkeo, atakuona. Haleluya. Tuko pamoja. Bela alikuwa anadharauliwa, lakini leo anaambiwa mzee, shikamoo. Huyo hapo. Baada ya kumtumaini Mungu kwa moyo wake wote. Tuko pamoja. Wasiwasi ulionao ndio utakao kumaliza na kuomba uondoe wasiwasi. Tuko pamoja. Wacha wasiwasi, wacha kung'ang'ana na mume. Haleluya. Mwamini Mungu. Haleluya. Ya kwamba utabadilishwa. Haleluya. Mwamini Mungu aondoe harufu zako mbaya. Haleluya. Tuko pamoja. Mwamini Mungu aondoe, akufute hizo harufu zinazofanya watu wanakuchukia. Kwa sababu ni harufu. Ikiwa ulitukana babako, hakuna namna harufu yako hata kama ungejipaka mafuta ya French. Tuko pamoja? Inasema nataka ya Ujerumani, hata kama ungependa ya Italia, haitakusaidia. Hakuna perfume ya namna hiyo itakayokusaidia, lakini hapa nina perfume ya kimungu ambayo kuanzia sasa itakufanya upate kibali kwa jina la Bwana. Hii ni perfume ya kimungu. Haleluya. Tuko pamoja. Waliopata hiyo perfume walipata kibali. Haleluya. Hawakuwa watu, Mungu akawafanya kuwa watu. Hawakuwa na baraka, Mungu akawafanya kuwa na baraka. Haleluya. Jinsi ya kubadilisha roho ya kukataliwa kuwa shangwe katika maisha yako. Jambo la pili ni kuvumilia na kumngoja Bwana. Kuvumilia na kumngoja nani? Bwana. Kuvumilia na kumngoja nani? Bwana. Halo, tuko pamoja? Hivi vitu huwezi kuvijua kwa kichwa, ingekuwa ni vizuri uandike. Haleluya. Ni vitu vya muhimu kwako. Haleluya. Ujue roho ya kuvumilia lazima iingie ndani yako tena. Baada ya kufika kwa Mungu uwe tena mtu wa kuvumilia. Uvumilie mapito madogo madogo utakayopita, kwa sababu Mungu anapenda kukuinua. Haleluya. Kuvumilia na kumngoja Bwana. Kitabu kile cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29 na wa 30. Kuvumilia na kumngoja Bwana. Kuvumilia na kumngoja Bwana. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 na 30.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Ndio. Yes.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu wala hawatachoka.
Yes.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yes. Rudia mstari wa 30.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Haleluya. Wao wanaomngoja Bwana kwa kutumaini, kwa kuvumilia, hao wanaomngoja Bwana, Biblia inasema watapewa nguvu mpya. Haleluya. Watapewa nguvu mpya. Haleluya. Ukusudie kumngoja Bwana, usiwe na haraka, usifikiri Mungu atakuibukia haraka kukubariki. Mungu yuko tayari kufanya, lakini atafanya step by step. Haleluya. Na kwa kadri wewe unavyozidi kungoja na kuvumilia, Mungu anakwenda kufanya mambo mapya katika maisha yako. Kuvumilia na kungoja, kuvumilia na kungoja. Wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapewa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Biblia inasema watapaa juu kwa mbawa kama tai, hata wakipiga mbio hawatazimia. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu sana ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Faida ya kukataliwa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijifunze katika Mungu kwa roho ya kukataliwa ni kukumbia ujasiri. Hiyo ndio faida. Unakuwa jasiri. Haleluya. Unakuwa shujaa. Haleluya. Yaani Mungu anataka uwe shujaa. Mungu anataka ukabili magumu, upate kuwa shujaa, upate kuwa hodari. Haleluya. Kwa hiyo faida ya kwanza kabisa inamfanya mtu aliyekataliwa kuwa jasiri. Haleluya. Lakini mashetani hutaka uogope na utetemeke. Sasa badala yake wewe Pili, Mungu wakati anaporuhusu roho ya kukataliwa ni ili akupe marafiki walio sahihi, ni ili akupe wenzi walio sahihi. Kwa sababu wakati wa kukataliwa, wakati wewe unaingia katika hali hiyo, hapo ndipo Mungu atakuonyesha rafiki yako ni nani. Kwa sababu rafiki anayekuwa rafiki wakati wa shida, huyo ndiye rafiki wa kweli. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati wa kukataliwa, wakati umeingia katika wakati mgumu, Mungu atakuonyesha marafiki wa kweli. Kwa sababu atakayeweza kukuinua na kukusaidia wakati umeachwa, huyo ndiye rafiki yako na huyo ndiye mwenzi wako. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo hii ni faida, utapata kujua marafiki wa kweli. Mtu yoyote anayekukimbia wakati wa msiba wako, huyo si rafiki. Huyo ni mtu wa kula tu na wewe, ambaye Waswahili wanasema mla nawe afe nawe, sio? Lakini mzaliwa nawe anaonekana wakati ambapo ni wa shida, sio? Haleluya. Kwa hiyo wakati unapoingia katika hali ya kukataliwa, utawajua marafiki wa kweli. Na mtu anayeweza akasimama na mtu wakati wa shida, huyo ndiye rafiki wa kweli, huyo ndiye mtu aliyeokoka wa kweli, anayeweza akasimama wakati kanisa linapigwa vita. Huyo ndiye rafiki wa kweli wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Shangilia mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu kuna watu ambao wakiona magumu wanakukimbia, lakini wakati ukila chembe chembe ni marafiki zako sana. Sema hii mama Ivani, jambo jamani, nakuja kwako kesho kutwa. Kwa sababu anajua tu mtoni utapigwa lazima. Lakini wakikujua sasa umeachwa, hawakutafuti. Yule anayekutafuta wakati huo ujue ndio rafiki, andika kwenye notebook. Au wengine hata akakusalimia, ambia asante, salama, salamu za Ebola. Kwa sababu ni waongo. Haleluya. Rafiki yako wa kweli ni wakati wa shida. Haleluya. Tuko pamoja. Rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Kwa hiyo faida utamjua rafiki yako wa kweli. Haleluya. Ya mwisho, faida ya mwisho, naomba izingatie hiyo sana. Haleluya. Hukutoa kwenye kufarijiwa ukapelekwa kwenye baraka zako. Hukutoa katika hali ya kufarijiwa farijiwa. Unajua haitakiwi ufarijiwe, unatakiwa ubarikiwe. Haitakiwi ufarijiwe farijiwe. Kila siku usaidiwe saidiwe, unatakiwa uwe na kitu kwa ajili yako. Unatakiwa uwe na baraka zako. Kwa hiyo faida ya kuachwa, utapewa baraka zako. Halo, hakuna mtu aliyenisikia hapo. Naona wote wananishangaa. Halo, faida ya kukataliwa, mama Ivone,
Asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nasema Bwana. Yes. Halo, tuko pamoja. Kuna gari lako baadaye, kuna nyumba yako baadaye, kuna shamba lako baadaye, kuna mume wako baadaye. Tuko pamoja. Na yajua mawazo ninayowawazia nyinyi, mawazo ya amani. Haleluya. Mungu hakuwazii kama mumeo anavyokuwazia. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Haleluya. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Haleluya. Kukupa tumaini siku zako zinazokuja. Kukupa ushindi siku zako zinazokuja. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Halo, mnanielewa? Mnanielewa?